Naam, tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Mtanzania limebeba habari kubwa inayosema wabunge 150 wasimama kuhesabiwa kwa Lowassa. Chatanda, Ntukamazina, Komba wajilipua, wataka muda ukifika awanie urais CCM. Habari nyingine nasema mabinti wa ukahaba warudishwa India na Membe adaiwa kutetea mtandao wa kifisadi. Na katika gazeti la Tanzania Daima, vita ya urais CCM huku Lowassa kule Mwigulu, wabunge 150 CCM wampigia debe, yeye amwachia Mungu. Utafiti wa muibua kuwa kinara wagombea vijana. Na habari nyingine nasema familia iliyoteketezwa kwa moto kuzikwa kesho. Chagonja ategua bomu la Lema. Katika gazeti la Nipashe, wabunge wambeba Lowassa mbio uraisi, wakutana Dodoma, wamshawishi achukue fomu. Wamo kutoka Dar, Tanga, Singida, Ruvuma na Kagera. Habari nyingine inasema bei ya sukari kama sarakasi mtaani ya paa, kwingineko ya shuka. Wasaka urais vijana, utafiti. Katika gazeti la Raia Tanzania, Lowassa na mwachia Mungu. Habari nyingine inasema Ukawa wa mgwaya Jaji Ramadhani, vitendo vya Dr. Magufuli vyafananishwa na mbio za uraisi. Katika gazeti la Habari Leo, Watanzania waonywa uraisi wa fedha. Gazeti la Habari Leo, Watanzania waonywa uraisi wa fedha na udini, watakiwa kuwa makini uchaguzi mkuu 2015, wasabato wa kunwa na amani ya Tanzania. Utafiti wa wabeba vijana urais 2015 waonesha wakiaminiwa na vyama watapata ushindi. Gazeti la Jambo Leo, vigogo 32 wajitokeza urais CCM, wabunge CCM wajitosa mhanga kwa Lowassa, watangaza kumuunga mkono urais 2015, naye asema ni jambo zito, anamwachia Mungu. Habari nyingine, Mwigulu awafunika Januari Zitto Nyalandu na Kigwangwala. Waislamu muwe na uvumilivu, ni rai kutoka kwa Rais Mwinyi. Shaka muungano shirikisho ni mkosi. Gazeti la Majira, ubakwaji mtoto mazito yaibuka, ni yule anayedaiwa kubakwa na polisi adaiwa kutoroshwa ili kuficha ushahidi, mama yake mdogo RPC wazungumza. CCM Kyela hali si shwari. JK kuanza ziara Kilimanjaro, atazindua miradi ya maendeleo jengo la NSSF. Wabunge CCM wamtaka Lowassa awanie urais, ni habari inayopatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Katika gazeti la Uhuru, serikali yashusha rungu vyuo vikuu, wanafunzi wasiolipa ada sasa kutofukuzwa. Pinda amwagiza Profesa Mchome kutekeleza, atoa maagizo mazito kwa TAMISEMI na elimu. Urais 2015 vijana CCM moto, Mwigulu, Januari, Nyalandu wachanua, utafiti waonyesha wana nafasi kubwa. Kashfa ya mabehewa kuigharimu serikali, wafanyabiashara wakubwa wayakataa, yaanguka mara 10, chanzo cha bainika. Gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein, maendeleo ya elimu Zanzibar ya mfano. Na habari nyingine inasema auawa kinyama, ni habari kutoka Pemba. JK kuzindua miradi ya maendeleo Kilimanjaro. Pinda azindua mpango wa elimu. Katika gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema mpango wa kuongeza viwango vya kusoma, kuandika na kuhesabu wazinduliwa kwa wanafunzi wa darasa la kwanza na la pili. Shilingi ya Tanzania bado iko imara licha ya kushuka kwa thamani ya dola hivi karibuni. Jengeni viongozi wenye hofu ya Mungu ni rai kwa taasisi za dini. Na katika gazeti la The Guardian, wananchi wengi wanahitaji rais kijana. Na habari nyingine inasema waandishi wa habari watakiwa kuwa makini na taarifa za takwimu. Ukosefu wa vibali vya kazi wa kuhamisha mradi wa ujenzi wa mabomba ya maji wa thamani ya shilingi bilioni 97.3 ni vibali kwa wataalam kutoka nje. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambayo limebeba habari kubwa inayosema mashindano ya magari ya East African Classic Safari yavutia madereva 60. Waendesha baisikeli 8 kutoka Dar es Salaam kwenda kwenye mashindano ya Afrika. Klabu Da yaandaa semina kwa wanawake, ni klabu ya uogeleaji. Katika gazeti la Daily News upande wa michezo, Kapunovich aomba utulivu, Ngasa aipaisha Yanga na vurugu zatokea katika mechi ya AFC na Bulyanhulu. Gazeti la Zanzibar Leo, Ngasa aiua Mtibwa, aipigia Yanga mbili akitokea bench. Na habari nyingine inasema DRC ya tatu AFCON 2015, watakaoshiriki judo Afrika Mashariki watajwa. Fatma Isa asaka milioni 2 kufanyiwa upasuaji. Na katika gazeti la Uhuru, Yanga mwendo mdundo, Van Gaal ampasha Rooney. Na habari nyingine inasema mazito yaibuka sakata msanii Bobbi Kristina. Na katika gazeti la Majira, Yanga kwa raha zao kileleni yatafuna bungara za Mtibwa. Kapunovic agoma kuipeleka Simba Morogoro. Gazeti la Jambo Leo, Yanga yaiangamiza Mtibwa, yalipa kisasi, Ngasa atupia yote. Simba wazuiliwa hotelini na Cheka amkataza mamaye kumtembelea gerezani. Gazeti la Habari Leo, Yanga yatakata tena, Kapunovic aomba uvumilivu Simba, polisi ya chekelea sare na Azam. Chaneta yaomba kuungwa mkono wenyeji Afrika. Gazeti la Raia Tanzania upande wa michezo, Ngasa aipaisha Yanga kileleni, Cheka amkataza mama yake kumtembelea gerezani. Gazeti la Nipashe, Yanga yarejea kileleni, Goran Simba tulifunikwa na Coastal. TFF tunasubiri ripoti, Cannavaro kumbusu askari mwanamke. Na katika gazeti la Tanzania Daima, Yanga yajikita kileleni, Ngasa apiga mbili kuiyeyusha Mtibwa. Simba yang'ang'aniwa hotelini. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania lina habari kubwa inayosema Ngasa aipa raha Yanga, Majimaji yaipiga Mlale JKT 2-1 na kurejea ligi kuu. Habari kubwa tena anasema DR Congo yatoa nafasi ya tatu AFCON, Simba yaashiria ushirikina Tanga, wachezaji wazuiwa hotelini, ni wachezaji wa Simba. Gazeti la michezo la Championi lina habari kubwa inayosema Ivory Coast wa babe Africa, Ngasa is back, afanya vitu adimu Mtibwa hoi, Yanga yajikita kileleni, Kifaru akimbia. Kapunovic amrejesha Kisiga Simba, Man U wapata skendo ya ngono. Gazeti hilo la Championi ukurasa wa nyuma, Ivory Coast wa babe Africa, Man U yashikwa, Van Gaal atoa neno. Wenger awabwatukia nyota wake Arsenal. Ronaldo Madrid sio ya kupigwa 4-0. Tukimaliza na gazeti la Bingwa, kiboko yao, Ngasa aingia na kupiga mbili, Yanga ikiua Mtibwa na kukaa kileleni.